Leo hii tumerudi kwenye akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye alipata kuandika maneno yafuatayo. Alisema, Mama Dangote kasema mwali umepata utulie Simba. Diamond Platnumz zile chenga vidanga dana vicheche uvichunie Simba. Hayo ni maneno ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambayo alipata kuandika kupitia Instagram wiki 3 zilizopita akiwa anasapoti wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna unaitwa Gere. Of course huu wimbo ulikuwa una maana yake kubwa sana kwamba Diamond Platnumz ametulia na hawezi kuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine tena, ndio maana amesema vicheche wamchunie. Lakini pale chini tunaona comment ya Tanasha Donna akasema mama kasema, lakini pale chini pia tunaona comment ya Diamond Platnumz ameandika nimeviacha mama. Hizo ni wiki 3 zilizopata kupita, lakini leo hii tunasikia stories nyingine kabisa kwenye vyombo vya habari mbalimbali, magazeti pamoja na sehemu mbalimbali. Tukiingia tunajua kabisa kwamba Diamond na Tanasha hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa moja kwa moja kuna jambo jipya kabisa ambalo limepata kuibuka siku ya jana, siku ya Jumanne kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye alipata kuposti picha moja. Hiyo picha alionyesha yupo na mwanadada, na huyo mwanadada ameonekana kwenye wimbo wa Jeje wa Diamond Platnumz. Of course hii picha pia imetoka kwenye ile ile video ya Jeje, lakini Diamond Platnumz amepata kuipost kupitia Instagram yake na maneno mengi sana yamepata kuibuka moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Huyu mwanadada ambaye alipata kucheza kwenye wimbo wa Diamond anaitwa Malaika, ndio jina ambalo anatumia Instagram, lakini Watanzania wengi sana wameanza kumtumia message pamoja na comment mbalimbali kumuuliza kama ni kweli yupo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu siku za nyuma hivi kama 5 au 2, kuna story ilisemekana kwamba huyu mwanadada pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini hapa chini tunaona Diamond Platnumz ameposti hii picha, anatabasamu kabisa na mwanadada huyu anatabasamu kabisa. Hii picha inaonekana ilikuwa ni behind the scene, yani picha ambayo imetolewa kwenye ile video ya Jeje ya Diamond Platnumz. Kwa hapa chini tunaona Diamond Platnumz amepata kuandika maneno yafuatayo: asanteni nyote ambao mnaifanya Jeje kuwa wimbo wa kwanza Afrika, kuwa wimbo namba 1 Afrika. Na of course kuna comment mbalimbali ambazo zimepatikana hapa chini kupitia Instagram. Watu wengi wameanza kucomment chini ya hiyo picha ya Diamond Platnumz aliyoposti na huyo mwanadada ambaye watu wanahisi kwamba huyo ndiye mrithi wa Tanasha Donna. Watu mbalimbali wameanza kucomment na kumuuliza Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ameamua kuhalalisha kabisa na kuanza kumposti huyo dada au inakuwaje? Watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz kuandika yale maneno mengi ametuzuga, lakini ujumbe ni kwamba Diamond Platnumz ameamua sasa kuenda hadharani na kuanza kumposti huyo mwanadada. Kiukweli kabisa ukitazama hizi picha ambazo Diamond Platnumz amekuwa akipiga na huyu mwanadada, kuna feeling fulani vya amazing kabisa ambayo unaweza ukaipata, na picha moja ambayo inaweza ikajengeka kichwani kwako kusema kwamba kuna jambo ambalo huenda ni la ziada linaendelea kati ya Malaika pamoja na Diamond Platnumz. Basi comment mbalimbali za Watanzania zikaanza kumuuliza Diamond Platnumz, huyu ndiye shemeji yetu mpya, huyu ndio mrithi wa Tanasha Donna au inakuwaje? Maswali yalikuwa mengi sana kupitia Instagram, lakini pia sio Instagram ya Diamond peke yake, pia Instagram ya mwanadada Malaika. Pia kuna maswali ya Watanzania mbalimbali wameanza kumuuliza Malaika kwamba ni kweli yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hawajaishia tu kwenye comment, lakini pia wameenda mpaka ndani zaidi kwenye inbox, kwenye DM ya mwanadada Malaika na kumuuliza kama ni kweli yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hizo ni issue ambazo zinaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram, lakini jambo ambalo linafurahisha watu wengi sana ni namna ambavyo Tanasha Donna ambavyo amekuwa hadili sana na jambo lolote ambalo linamhusisha Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kiukweli kabisa ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa na posti picha mbalimbali zikionyesha kwamba ame move on, na upande wa pili tunaona pia Diamond Platnumz kama ame move on na mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Malaika. Kama ni kweli, basi huyo ndiye wifi yetu sasa hivi. Story ni nyingi sana na muda ni mchache. Moja kwa moja kupitia Instagram, maswali ambayo Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajapata kujibu kuhusiana kuachana na Tanasha Donna, lakini pia hajapata kujibu kama yule ndiye mrithi wa Tanasha Donna. Ni comment zaidi ya 1000 watu wanamuuliza Diamond Platnumz huyu ni nani? Of course watu wengi sana wamekuwa na shauku kubwa sana kujua kwamba siku moja Diamond Platnumz aweze kuja hadharani na kutuelezea kwamba sasa hivi ame move on na sababu za kuachana na Tanasha Donna ni zipi, kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady. Tulisikiliza kila pande mbili, tulisikiliza pande ya Zari, lakini pia tukaja kusikiliza upande wa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi kama kuna mambo ambayo yamefichwa fichwa hivi, tumesikiliza sana upande wa Tanasha Donna, amekuwa akiposti picha mbalimbali, akiposti maneno mbalimbali ambayo yakiashiria kabisa hawapo sawa na Diamond, lakini upande wa Diamond bado hatujapata kuona hata dalili ya tatizo lilikuwa ni lipi. Hatujapata kuona hata dalili ya Diamond Platnumz kusema hayupo katika mahusiano na Tanasha Donna, lakini amekuwa akiposti tu picha mbalimbali kwamba anazunguka kwenye show tofauti tofauti. Na wiki iliyopita kuna Diamond Platnumz alikuwepo New York City Marekani. Watu wakahisi kwamba Diamond yupo pamoja na yule mwanadada Malaika, kwa sababu kuna picha moja ambayo ilipata kusambaa sana Instagram ikimuonesha Mose Iyobo akiwa amepiga na huyu mwanadada Malaika kwenye mgahawa, na watu wengi wakahisi kwamba na Diamond alikuwepo kwenye maeneo hayo hayo. Hivyo basi kuna asilimia kama 90 hivi watu wengi wanahisi kwamba Diamond pamoja na mwanadada Malaika wako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini hakuna uthibitisho zaidi. Watu wameanza kumuuliza sana Diamond Platnumz baada ya kuposti tu ile picha na kusema Diamond Platnumz amehalalisha sasa kwamba yeye na mwanadada Malaika wako pamoja. Watu wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine anajaribu kutupa picha kwamba sisi wenyewe tujiongeze kutambua kwamba yule ndiye mpenzi wake mpya na mrithi wa T-Donna. Asante sana. Moja kwa moja hapo chini utachia comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio pamoja na updates za kila siku. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe na kushare sehemu mbalimbali habari hii. Asante sana, uwe na siku njema.